Ikiwa mnakumbuka vizuri kabisa, mara ya mwanzo wakati nimefika kwenye klabu hii nilisema tunataka tufanye mapinduzi kwenye mpira, kuanzia structure, namna ambavyo uongozi utakuwa unafanya kazi, timu itakavyokuwa inacheza na kila kitu. So hichi ambacho tunakifanya sasa hivi ni sehemu mojawapo. Leo tumewaita, tunazindua media center yetu. Wengine wanaweza wakasema ni press room. It's not a media center in such, lakini tutaikuza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ni kwa sababu tu ya eneo. Lakini mkiona meza ile pale ambayo tumeiweka kwa ajili ya watu wafanyie kazi. Unaweza ukaweka laptop yako pale, utatumia wifi humo ndani. Una haja ya kuhangaika kusema basi umekuja Chamazi na una story yako, basi uifanye kwa haraka haraka ama ufanye kwenye simu uende. Kwa hiyo hichi ambacho tumewekea ni chumba chenu ili muwe mnafanya kazi kirahisi. Wale ambao watakuwa wanakuja Chamazi wajue wanalo eneo, wanayo sehemu ya kuweza kufanyia kazi yao. Wengine wale ambao watakuwa wakati wa half time wanataka kuja huku kufanya kazi na kupata refreshment drinks nyingine ambazo zipo, TV ziko pale ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kuangalia mechi. Kwa hiyo msiwaze na msiwe mnapata haraka na hofu ya kusema tunataka tukimbilie tuwahi kurudi uwanjani. Tunafanya kitu hichi kama sehemu mojawapo ya mkakati wa Azam. Najua mkija tutawalika tena baada ya miezi kadhaa kutoka sasa. Eneo letu la pembeni hapo tunajenga pia museum, kwa maana ya kwamba tunatengeneza makumbusho ya club, ambao mkiwa mnakuja pale mtakuwa mnaona club ya Azam ilipotoka, basi la kwanza ambalo liliwabeba wachezaji, jezi za kwanza, timu na historia mbalimbali, picha wakati uwanja ukiwa hapa ni kichaka, kukaunganishwa mpaka kukafika hapo. Vitu vyote hivyo tutakuwa tunavifanya na mtakuwa mnaweza kuja mnaiona kabisa makumbusho yetu. Ni sehemu ambayo tunataka tufanye kitu cha mfano. Najua kaka zangu, ndugu zangu Simba, Yanga wapo leo wamekuja hapa, si vibaya, zuri linaigwa. Kwa hiyo ndugu yangu, mwalimu wangu Maalim Haji Manara akitoka hapa na wao pia kwenye uwanja wao Bunju wanaweza wakaweka kitu kama hichi, kwa sababu najua pale Kariakoo hawawezi kuweka. Nafikiri mmeona pia, ukiacha media center ambayo tumeizindua leo kama mnavyoiona, tumetengeneza utaratibu mwingine wa kuwa tunapata kila mechi yetu ambayo itachezwa hapa Chamazi tutakuwa tuna print kitu kinaitwa a Match Day Magazine Program. Hii ni program ambayo ndani yake kutakuwa kuna historia, kutakuwa kuna matokeo ya mechi ya timu ambayo tunaenda kucheza nayo, msimamo wa ligi, matokeo ya mechi zilizopita na vitu vingine vingi ndani yake. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kitu ambacho tunakifanya. Tunaamini Azam tutakuwa mfano na tutakuwa ni sehemu ya kuanzisha ili na wengine pia waweze kuona kwamba kuna wivu wa kufanya jambo fulani na linawezekana kufanyika. Tunachowaomba kikubwa, mtupe support yenu. Bila press, bila nyie vyombo vya habari hatuwezi kufikia huko. Tumetengeneza hii media center, lakini msipofika hapa Chamazi hatuwezi tukafanikiwa, kwa sababu itakuwa haina maana. Mimi na Jafari hatuwezi tukakaa humu ndani kuzungumza. Kutakuwa na utaratibu maalum wa namna ambavyo mechi zetu zitakavyokuwa zinaruka. Basi at least Alhamisi kutakuwa kuna pre-match, I mean press conference ambayo inafanyikia, tunasema pre-interviews ambazo zitakuwa zinafanyikia hapa, na huenda tupo kwenye mazungumzo na wenzetu Azam TV, huenda basi hizi press ambazo zitakuwa zinafanyikia hapa zitakuwa zinarushwa moja kwa moja na Azam TV na watu pia wanapata kuziona, na baada ya hapo siku ya mechi pia interviews zitakuwa zinafanyikia hapa. Ni kitu kidogo, lakini tunaamini kina thamani kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia karibuni sana. Hichi ni chumba chenu. Kama mna maswali, kama mna jambo lolote, please feel free. Kuweni huru kuuliza, na Jafari ndio ambaye atakuwa ni mwenyeji wenu. Na uzuri leo tupo na ndugu zetu wa Simba, Maalim Haji atakuwa na lolote la kuzungumza kuhusiana na hichi. Asanteni sana na karibuni Azam Complex Chamazi.
Wanasema dalili za mvua ni mawingu. Ninachokiona wanachokifanya Azam kwa sasa bila shaka ni maandalizi mazuri kabisa ya maandalizi ya fainali zijazo za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17. Mahamudu Zuberi, Ramadhani Morondo ni sehemu ya mashahidi wa namna wenzetu wanaofanya kazi katika michuano ya kimataifa, kwamba wanakuwa na sehemu inaitwa media center mix zone, ambako unaweza kutoa wachezaji na kufanya interview ikiwa imelembwa na kupambwa na mabango kama hivi ya wadhamini. Kwa hiyo bila shaka CAF wakifika Tanzania kwa sasa, na kwa sababu uwanja huu uko katika orodha ya viwanja vyao bora hapa Afrika, Naamini wakija kukagua wakiona kwamba kuna uwekezaji mwingine kama huu umefanyika hapa, basi watazidi kushawishika kuona kwamba Tanzania tumekwisha anza maandalizi, japokuwa maandalizi haya hatujafanya sisi TFF, wamefanya Azam. Na pengine kabla ya kufahamu haya yote, lakini kaimu katibu mkuu Bwana Kidao Wilfred, kadhalika sisi wenyewe wajumbe wa secretariat, kila tulipojaribu kushawishiwa tuhamishe mchezo huu kutoka Chamazi kwenda Uhuru, tulikuwa mioyo yetu migumu na tulikuwa tunazidi kujenga hoja kwamba kuna kitu kule Chamazi. Na binafsi Jaffa ile alinidokeza, nikasema kuna media center kweli. Nafika hapa nakuta kwamba wameanza hivyo, wamefika mbali, lakini ingawa wao wanasema kwamba watafanya zaidi ya hapa. Mimi kwa niaba ya shirikisho tuombe kwa Mungu kwamba wafanikishe zaidi ya hapa, na pengine katika fainali hizo zijazo Azam Complex uwe sehemu ya viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya fainali hizo za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana. Fainali zile ni nzuri sana na nzito sana kwetu, ni kwamba huwezi kufanya AFCON ile wakubwa kama ukuandaa fainali za vijana au za kina mama. Kwa hiyo tukifanikiwa hivyo, maana yake ni kwamba tuendako huko tutakuja kuandaa fainali za AFCON za wakubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko mbele tuendako, si ajabu vile vile tukaandaa fainali za kombe la dunia na Azam wakaja kutumika sehemu ya michuano hiyo. Wote hapa tulioko hapa vijana, bila shaka miaka 20 ijayo tunaweza tukawepo hai tukashuhudia fainali hizo kubwa hapa nchini kwetu. Asante.
Kwa hili tuwapongeze sana Azam. Azam ni timu ambayo inafanya mapinduzi makubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wakati mwingine wanajiuliza investment hii sasa ziende na results za uwanjani. Kwa maana Azam investment mnaoweka hii, mnatakiwa sasa nyinyi mpiganie makombe ya Afrika. Mtufundishe sisi Simba na Yanga ambao tumestack. Investment kubwa sana mnafanya ambayo sio Tanzania, maana mtufundishi Tanzania. Hakuna klabu yoyote Eastern Central Africa inayofanya investment hii, hakuna. Sasa hampaswi tena bado nyinyi mgombee pointi na mwadui, si mshindane na Simba, tuwapige hapa leo kama tutakavyowapiga, tutajifedhesha sana. Lazima investment hii iende na results, ili huyu tajiri huyu aloamua kuweka hela zake apate raha, kwa sababu anachopata ni nini? Ni raha na products zake kupata umaarufu, raha yeye na familia yake. Sasa naweka investment kubwa Abduli, haya investment hii iende sambamba na matokeo makubwa uwanjani. Ndio challenge ambayo mnatakiwa mui face kwa nguvu sana. Nasi Simba ndio maana tunataka twende kwenye mabadiliko, na tushazindua juzi kama nilivyokuja pale nikawaambia kamati ile ya tenda, hatuwezi Simba na Yanga kwa structure zetu zilivyo kufanya investment hii, hatuwezi, never on earth. Kwa lazima tubadilike. Sasa sisi tunaenda kuweka kwenye uwekezaji mkubwa zaidi, ili baadaye na sisi kama alivyosema Abdul tujenge kiwanja chetu kikubwa. Alafu sisi tutakuwa na advantage sababu na sisi tayari tuna fan base. Tumeshindwa kuigeuza fan base yetu kwa mtaji. Yaani tumeshindwa Simba na Yanga wote kwa miaka yote 80. Sasa lazima tuende katika muundo mwingine angalau labda utufikishe hapa tulipo. Kwa mara nyingine niwashukuru sana Azam, niwapongeze sana sana, wanafanya kazi kubwa, sio kwa ajili ya mpira, lakini kama alivyosema Alfred, kwa ajili ya nchi. Sababu hii kiwanja hakuna CAF wala FIFA watakayekataa kwa matumizi yote. Na ndio maana mimi niliunga mkono sana mechi hii kuja kuchezewa hapa, kwa sababu wapate kutumia rights zao. Sisi wengine tumegeuza Bunju kichaka, bado hatujakiweza. Wenzetu wao ndio kenda mbali zaidi, wakaamua kugeuza bwawa la kuvulia kambale. Yes, sio kwa nini uongo? Ni fact hiyo. Sasa mnikata vipi? Wanatufundisha, wamekuja juzi wana miaka sio hajafika hata 20 na miaka mingapi? Miaka 10. Wanaelekea 10. Sisi tuna miaka 80, 81, 82 wengine. Niwapongeze sana, mnafanya kazi kubwa. Jafari, mnafanya kazi kubwa. Wewe uko toka timu imeanza, endelea kushirikiana na kaka na mdogo wako Abduli, mpe support. Amekaa nje kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya mambo anaweza akawa labda hana ugeni nao, hasa tamaduni mpya. Si kwamba ni mgeni Abduli, watu wengine wanadhani kwamba ni mgeni.
Kwenye mpira hapana. Abduli kwenye mpira yuko muda mrefu sana. Tena sana. Kuna wakati alikuwa katika kamati ya klabu moja kubwa tu na alifanya kazi kubwa sana kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo yani anajua fitna zote za mpira miguu. Kwa hiyo ni mtu wa mpira na amekuwa katika mikono ya mpira. Msomjua Abduli pengine labda ndo alikuwa youngest presenter kwenye TV. Ameanza kutangaza TV akiwa miaka 6 sio 7. Kipindi kile cha watoto, yeye ndo mtu wa kwanza kutangaza. Kwa hiyo amekuwa katika media, yani si mgeni. Amekuwa amefanya kazi ya TV, amefanya kazi Clouds, amefanya kazi Radio Kheri. Kwa hiyo ni kwenu baadhi ni atakuwa senior sana. Ameanza mbali muda mrefu sana. Yaani miaka mingi. Kwa hiyo msaidieni, msaidieni, mpeni ushirikiano na msio mnaandika. Tatizo letu wanahabari na sisi tubadilike kidogo. Tuweni na priority kwa hawa, wasifuni. Msio mnaandika makala tu za kukosoa, jipindeni, andikeni na makala za kuwapongeza. Wakifanya jambo zuri wapongezeni, wakikosea wakosoeni. Sasa katika jambo hili si nitashangaa nchi nzima wiki nzima sitaona makala ya kupongeza wala, lakini subirini tufeli au Azam wafeli. Oh, mnajipinda kweli ta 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 ta. Bana, seme sana tukawahi ndiki, ila nawaahidi baada ya mpira tukutane tena hapa kama itawezekana. Mnafanya hapa press? Kwa sababu nitakuja hapa na makocha nikiwa Haji mwingine. Nitakuwa Dira Boss. Sasa hivi nakuja kama Manara. Nitakuja kama Dira Boss. Tawafunga jamaa. Asante.